Mingine ya Zambia na wale waliotoka Lubumbashi, Kongo, na washabiki wetu waliosafiri kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya na miji mingine kwa sapoti yao kubwa walioionyesha katika mji wa Kitwe wakati tunacheza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Nkana Devils. Walifanya kazi kubwa ya kutushangilia, lakini na kutupa support pale Kitwe, ikiwemo familia ya mfanyabiashara maarufu pale Zambia anaitwa Bwana Fakiri ambaye ni Mtanzania. Yeye alitupa ushirikiano mkubwa ikiwemo kutuandalia chakula cha jioni kwa maana wachezaji na viongozi mara baada ya mchezo ule. Lakini tuwashukuru sana sana kipekee watu waliosafiri na timu kwenda kuisupport ambao washafika Dar es Salaam, na tutumie nafasi hii kuwapa pole kwa ajali ndogo ya basi walioipata jirani na mji wa Ndola. Basi ile limeshatengenezwa na liko katika hali nzuri na washabiki wetu wote wamerejea salama salmini. Lakini tutumie pia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wote ambao waliomba dua na sala tuweze kupata matokeo, ingawa matokeo yale ukiangalia hayakuwa rafiki sana, lakini kiupande mmoja yametupa nguvu ya kwenda kupambana siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunawashukuru wanasimba kwa kazi kubwa ya kuiombea klabu yao na timu yao. Tayari timu ishaingia kama mnavyofahamu, iko mazoezini kwa maana iko camp, na kesho tutacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, mchezo ambao bila shaka yoyote mwalimu atajaribu kuangalia na kurekebisha mapungufu yake, na kama mlivyomsikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba ataingiza na wachezaji wengine ili kuwapa fursa wengine waweze kucheza Jumapili, kwa sababu tuna kikosi kikubwa. Kwa sehemu kubwa kesho, kwa mujibu wa maelezo yake, atachanganya ile timu yenyewe. Mechi itakuwa ngumu ya kesho. KMC ni timu nzuri na umeona katika siku za karibuni wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sio mechi ya kudharau, na sio kwa sababu wachezaji wengine labda hawatacheza kwamba tunadharau. Hapana, mnajua tuna uzito na ugumu katika mechi ya Jumapili, na wote waliosajiliwa ni wachezaji wetu na tunawaamini, na ndio maana mwalimu ameahidi kuwatumia. KMC wana timu nzuri sana sasa hivi. Umeona mechi yao na Prisons, kiwango chao choonyesha si cha mchezo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mechi ya kesho, lakini sisi kama Simba tunazihitaji alama tatu ili tuweze kusogea katika nafasi ambayo Simba huwa inastahili. La mwisho kubwa ambalo nimewaitia ni kuelekea mchezo wetu dhidi ya Nkana. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili tarehe 23 Disemba mwaka huu, kwa maana Jumapili ijayo, kuanzia saa 10 kamili alasiri kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nkana Red Devils wanatarajia kuingia leo usiku kwa ndege shirika la ndege la Kenya, tayari kuja kutukabili siku ya Jumapili. Mechi itakuwa ngumu. Nkana ni timu nzuri, no doubt. Nkana wana historia kubwa, washawahi kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika. Nkana tushakutana nao pamoja.
Na mechi ya juzi manake ni mara tano. Mwaka 1994 tulikwenda Kitwe kwa klabu bingwa Afrika, wakatufunga goli 4-1. Tukawa tunahitaji goli 3-0 tufuzu. Mpaka half time tukawa tunaongoza kwa goli 2-0. Kwa hiyo second half tulikuwa tunahitaji only one goal. Haikuwa. Kwa hiyo sisi tukashinda hapa 2-0, wao walitufunga 4-1. Na zote goli mbili tulizipata hafu ya kwanza. Lakini hafu ya pili goli moja ile likashindikana, wakaingia kwa hatua inayofuata 1994. Miaka 2000 hapo. Tukakutana nao tena Kitwe, wakatufunga goli 4-0 kwao. Tukawa tunahitaji hapa turudishe goli 4, twende kwenye penalty shooter au tupate 5-0 tufuzu. Mechi ikachezwa Morogoro pale. Tukapata goli 3-0. Ikakosekana goli moja. Tungepata goli moja tu, tulikuwa tunakwenda kwenye matuta. Mwaka huu wametufunga kwao 2-1. Last Saturday. Tunahitaji ile goli moja tulikuwa tunaitafuta. Wachezaji tumewakumbusha historia hiyo na wanajua wajibu wao, wanajua thamani ya kucheza hatua za makundi. Simba na Tanzania kwa ujumla haijacheza kwenye hatua za makundi za klabu bingwa Afrika kwa miaka 15 sasa. Toka tulipoingia sisi 2003, hamna klabu yoyote iliyofuzu kwenye group stage. Tunahitaji kigoli, lakini hatuwezi kwenda kwenye hiyo mechi kutafuta kigoli kimoja. Kutafuta ushindi mzuri ambao utatufanya tufuzu kwenye group stage. Kuna faida nyingi sana za Simba na kama nchi kufuzu. Kwanza Simba tutaingia kwenye, tunarudi sasa kwenye ramani ya vilabu vikubwa, sababu ukishafuzu maana yake vinabaki vilabu 16 ndio vinakuwa vilabu bora vya Afrika. Sasa hivi viko vilabu 32 ambavyo ndio vinacheza klabu bingwa Afrika raundi hii. Sorry, viko 30, market moja ishaingia, viko 30. Experience wao wanaenda moja kwa moja kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo viko vilabu 30 vinatafuta nafasi 15 ili tuweze kuingia katika hatua za makundi. Na kwa namna Nkana Red Devils walivyocheza Kitwe, sio timu ya kubeza wala sio kazi rahisi. Ni jukumu la wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama, washabiki kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye group stage. Na lengo la Simba msimu huu, lengo kuu la Simba, malengo yetu haya makubwa mawili yalikuwa. La kwanza, kuvuka hatua za makundi za klabu bingwa Afrika. La pili, kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Hili la pili halina mjadala. Hili ni time tu. Hili la pili halina mjadala. Hili ni time tu. Kuna watu wamekaa pale wameshika nafasi, baadaye tutakuja tutachukua pasi yetu. Hili halina mjadala wala halinipi tabu. Tabu inanipa Jumapili. Sasa ili tuweze kufuzu, kama nilivyosema, lazima tushirikiane. Nazungumza na wanachama na washabiki. Nkana pale Kitwe Stadium walikuwa na uwanja wao sio mkubwa sana, nadhani kama watu 25,000 hivi. Watu mnaangalia kwenye TV mmeona. Walihanikiza washabiki wao toka dakika ya kwanza mpaka mwisho. Hata pale tulipopata goli la penalty bado waliendelea kushangilia. Kwa washabiki, kwa mechi hii tunawahitaji sana. Tunahitaji tujaze uwanja. Uwanja wa Taifa unaingiza washabiki kati ya 57,000 mpaka 60,000. Nataka tufanye kama Simba Day vile. Watu wajae wakivaa nguo zao, jezi zao nyekundu kwa nyeupe, mangoma yawepo ya kutosha pale. Na Alhamisi hii nitakutana na viongozi wa vikundi vyote vya hamasa ya klabu ya Simba kutoka pembe ya goli la kusini mpaka pembe ya goli la kaskazini, kutoka kusini pembe hii mpaka kule, tujae nyekundu na nyeupe. Na tumeweka viingilio rafiki sana ili kila mwana Simba awepo uwanjani na kila Mtanzania anayetakia mema nchi yetu. Najua katika tamaduni zetu za ajabu ajabu hivi watakuja baadhi ya watu wa Tanzania kuja kuishangilia Nkana. Hawatanipa tabu kwa sababu watakuwa wafiki hata 500 na kelele zao zitamezwa na watu 60,000 wa Simba. Na hakika uwanja Jumapili utajaa, utatapika, sio kujaa. Viingilio tumeweka very friendly, 20,000 VIP A, 10,000 VIP B. Mzunguko orange ni 3,000 tu. Hata viingilio vya ligi kuu vikubwa tumeweka hivi ili kila mwana Simba aweze kuja, na tumevitangaza mapema siku 5 kabla ya mchezo. Shilingi 3,000, mechi time nzuri, siku ya hamna kazi, Jumapili saa 10. Hatarajii kumwona mwana Simba yuko nyumbani. Sasa kunakuwa na changamoto nyingi za wakati mwingine upatikanaji wa tiketi, namna ya kuingia, na changamoto nyingi sana. Sasa hii tutafanya kikao kikubwa kidogo na watu wa usalama pamoja na Selcom na sisi wenyewe kuhakikisha kwamba sio tu mtu anaingia kirahisi, lakini upatikanaji wa tiketi nao unakuwa rafiki sana. Mimi naamini kwa kikosi cha Simba kilichopo, tukipata nguvu ya mashabiki, inshallah tutashinda. Naamini kabisa, na sio kushinda, kufuzu kwa next round. Tunaita kufa na kupona, do or die. Tukirudi kwenye group stage, anything can happen kwenye mpira. Group stage unaweza ukapangiwa na timu ambazo labda unaweza, kwa sababu ukishaingia kwenye group stage maana unazungumzia pointi 9 za nyumbani. Ukipata draw moja away basi pointi 10 mara nyingi unaingia quarter final. Kwa kwanza tuhakikishe kwamba tunafuzu. Hili si la Haji, si la kocha Patrick, si la Captain Boko, si la mwenyekiti Swedi au CEO Magori au la wajumbe wa bodi au la bwana Mohamed Dewji. Hili ni la mwana Simba nchi nzima. Huko mkoani huko huwezi kufika au uko nje ya nchi, basi tunahitaji dua na sala. Kuna fahari kubwa kama nchi tukifuzu, lakini kuna fahari kubwa zaidi kama Simba tukiingia kwenye group stage. Time yetu tumebakiza dakika 90, tunahitaji only one goal tuweze kufuzu. Mimi naamini inshallah tutafanikiwa. Nawashukuru sana na niwaombe sana mtusaidie wanahabari kuitangaza mechi kubwa kabisa kufanyika kabla hatujaumaliza mwaka huu 2018. Thanks a lot.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, Na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.